Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Yaqulu sha'ir: jaa alhabibu ila alwujudi yatiman walkaunu fi darbi aldhalami saqiman faanara alkauni alalili dhalamuhu bishari'atin la taqbalu taqsima fahiya ash-shifa'u likulli qalbin muji'in wa mizajuhu bayna alwara tasnima. Ya ayyuha almu'minun bi anna Muhammadan mursalun sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Anasema mshairi, jaa alhabibu ila alwujudi yatiman, alikuja mtume kipenzi chetu katika ulimwengu huu akiwa tayari ni yatima. Walkaunu fi darbi dhalami saqima, na ulimwengu ulikuwa umetopea katika giza. Fa anara alkaunu dhalamuhu, akaung'arisha ulimwengu kutoka kwenye giza lake. Bishari'atin la taqbalu taksima, kwa sheria ambayo haikubali mgawanyiko. Fahiya shifau likulli qalbin muji'in, na mwongozo huo ni tiba kwa kila moyo unaoumia. Kila moyo unaoumia, basi tiba yake iko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nimetanguliza kuyasema maneno haya kwa sababu tupo katika mwezi ambao alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mengi yamesemwa, sifa nyingi zimetolewa. Wapo ambao wanaona si sawa, wapo ambao wanapenda, wapo ambao hawapendi. Lakini katika Uislamu mambo yako wazi. Katika Uislamu mambo yako wazi sana. Tatizo ni kwamba Waislamu wenyewe tu sisi hatujitambui nini tunataka. Katika nchi yetu ya Tanzania, katika madhahibu zilizopo, tunayo madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, ndio iliyotawala tokea karne zilizopita na ndiyo iliyoeneza Uislamu Afrika Mashariki na ya Kati. Uislamu unauona Afrika Mashariki na ya Kati wote ni kazi iliyoifanywa na madhehebu ya al-Imamu Ash-Shafi'i chini ya mashekhe zetu na chini ya tariqa, ndio walikuwa waenezaji wa dini ya Kiislamu na ndio waliotufundisha kumpenda Mtume. Ndugu zangu, Uislamu una maimamu wanne katika mfumo wa Ahlu Sunna wal Jamaa kama wanavyoita, ni maimamu wanne. Kuna Imamu Shafi, kuna Imamu Maliki, kuna Imamu Hanafi, kuna Imamu Hanbali. Tatizo linalokuja, sisi hatujitambui tunafata njia ya nani, kwa sababu haya majina ndio njia za sisi sasa Waislamu, namna ya kumfikia Mtume na namna ya kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapitia njia gani? Sisi tumechagua kwamba tunapitia njia ya al-Imamu Shafi'i, ndiyo itakayotufikisha kwa Mtume na Mwenyezi Mungu, si ndio hivyo? Sasa anakujaje sasa mtu wa Hanbali akuambie wewe hivi unavyofanya si sawa? Mwambie tu bwana, kwa madhehebu yako wewe unayofuata sawa, wewe fuata, lakini mimi njia ndio hii.
Sasa anakujaje mtu wa madhehebu nyingine aje akwambie wewe kwamba maulidi ni bid'a, wakati wewe maulidi kwako iko sawa na unamfuata imamu ambaye anakubaliana na hilo? Imamu wake wewe hataki, basi akae na madhehebu yake. Ubishi wa nini? Sioni haja ya kukaa kuzungumza, sijui kuweka mijadala, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo haviingiliani, haviingiliani kabisa. Una madhehebu yako, fata unavyoona sawa, usiniingilie mimi. Imamu Shafii yupo karne na karne na karne, na imamu wako wewe yupo karne na karne na karne. Wapo waliomfuata wanamfuata, na mimi msingi wangu wa kufikia sunna za Mtume ni Imamu Shafii, basi mimi ndio ninayemfuata huyu. Sasa utanileteaje tena sera za mtu mwingine kwenye madhehebu yangu? Ni tatizo dogo sana, ni upeo mdogo wa nini wa Waislamu wa kawaida kuelewa, wanashindwa kujua kwamba hivi wanataka nini. Kwa hiyo inabidi Muislamu wa kawaida sasa anaanza kujiuliza, hivi maulidi ni sawa au si sawa? Wewe jiulize kwanza, imamu gani unayemfuata wewe? Kama unafuata mahambali, basi nenda kwa mawahabi, ndio mahala pao. Kama unamfuata Imamu Shafii, basi wewe ni mtu wa tarika, wewe ni mtu wa maulidi, hakuna mjadala. Sasa unachokishangaa sasa, mtu wa Chadema anakuja kumpangia sera mtu wa CCM, inawezekana? Haiwezekani. Ubishi hauna hata kichwa wala miguu, kwa sababu kila mtu ana njia yake. Watu wanatafuta shari na kuleta malumbano ndani ya Uislamu, ndio shida iliyo kilichowaleta hawa watu ni kuwafanya Waislamu wasielewane. Lakini kuna watu wapo, kwa mfano Ibadhi. Ibadhi hawasomi maulidi. Ulisikia wanamkataza mtu asisome? Yale ni mafuhumu yake. Ukiniambia sallu ala nabi, mimi nitasema Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, sababu hadithi ipo ya Mtume kwamba ninapotajwa mimi hakuna mtu bakhili ambaye ninapotajwa mimi akanyamaza. Kwa hiyo unaijua hiyo hadithi, ukinitajia hivyo utasema Allahumma salli ala Muhammad. Sitaki niitwe bakhili, lakini tupo pamoja miaka yote, hakuna ugomvi. Kwa nini sasa aje mtu mgeni? Kwa sababu madhehebu hii tunayoizungumzia haina miaka 50 hapa, haifikishi hiyo. Naomba mjue madhehebu hii ya Wahabi haina miaka 50 nchi yetu, haina. Miaka yao ni michache sana, na hata kama walikuwepo kabla miaka ya nyuma huko, walikuwa ni wachache sana wasiotambulika. Wamekuja wageni, wamekuja sasa kuja kumdogosha Mtume, na sisi tumuone Mtume mdogo sana kama sisi. Hili ni swala la kimadhehebu, huwezi ukanilazimisha mimi nifuate unavyoona wewe sawa. Hapana, maimamu wako wanne na sote katika Uislamu tumewakubali, Ahlu Sunna wal Jamaa ni wanne. Sasa kwa nini imamu wangu mimi awe hafai, wa kwako wewe ndio awe anafaa? Kwa nini wewe uwe mwepesi sana kuninyoshea kidole mimi ninakosea, wakati mimi sijakufuata wala sijakuuliza unayoyafanya? Yapo mapungufu mengi yanaonekana kwenye madhehebu yako, yapo tena mengine makubwa, lakini mimi sina habari na wewe, nafuata njia ambayo niliyofundishwa na mashehe wangu na jinsi tunavyofuata katika madhehebu zetu, kwamba Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Wewe kama ni Muislamu utabaki kuwa ndugu yangu. Tatizo linakuja wapi? Hawa watu hawaoni raha kuwaona Waislamu wamekaa salama, hawaoni raha, lazima ziwepo chokochoko. Na ukiangalia basi mtu mwenyewe anayesimama kubishana na watu, hata hiyo lugha yenyewe hajui, hajui. Mtu anazungumza anataja vitabu na vitabu vyenyewe anavikosea majina. Lakini sisi Waislamu ndio tuliochanganyikiwa, hatujijui tunafuata nini na hatujui, na mashehe zetu tunawaombeni mwe mnatufundisha hawa watu walikuja lini, wamefuata nini, na chibuko lao ni wapi.
Kwa sababu tukiangalia madhehebu zote zina historia yake. Hao watu wametoka wapi? Kwa sababu ukiangalia wamesimama katika msimamo wa Imamu Hanbali, lakini wa Imamu Hanbali wenyewe bado hawajakaa naye sawa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuwa na moyo baridi, usibabaishwe na mtu. Wewe una njia yako ya kupita kumfikia Mtume, na yeye ana njia yake anaijua mwenyewe kufuatana na madhehebu yake alionayo. Asikupangie wewe namna, haiwezekani, kwa sababu maimamu hawa wako wanne. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, naomba sana, hii mijadala mnaiona katika mitandao, hii mijadala mnaiona inayotokea katika mitandao yote ya kijamii, hebu tuiache kama ilivyo. Ni watu ambao wana njaa zao, wana kiu zao. Miji zamani ilikuwa ina baraka, sababu Mtume akitajwa kila mahala. Miji ilikuwa ina baraka. Shinyanga tunaikumbuka ilivyokuwa miaka ya nyuma, ndio ilivyo sasa hivi, kwa sababu watu waliacha kumtaja Mtume, waliacha kuomba dua, wakawa wewe mtu anaweza akakwambia kutokana na madhehebu yake kwamba kukaa unamsalia Mtume mara 1000 ndio nini, msalie mara 3 inatosha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashara, mwenye kuniswalia. Hapo imekuja ni nini? Ni hesabu. Mwenye kuniswalia swala moja, Mwenyezi Mungu humswalia swala 10. Yaani bimaana unapomswalia Mtume mara moja unapata thawabu 10. Sasa unapokaa wewe na faragha, badala kukaa na simu yako unaangalia vitu vya upuuzi, ukakaa chini ukaamua kumswalia Mtume mara 1000, faida gani zinapatikana? Kwa sababu katika swala ya Mtume, katika kumswalia Mtume, kwanza unasamehewa makosa yako. Katika kumswalia Mtume, pili, unaweza ukapona maradhi yako. Katika kumswalia Mtume, tatu, unakidhiwa haja zako. Katika kumswalia Mtume, nne, utafungukiwa na akili, utakuwa na upeo mkubwa wa kufahamu. Vitu vingi vinapatikana ndani ya swala ya Mtume. Unaiachaje sasa? Kwa kusikiliza maneno ya mtu ambaye anapotamka Kiarabu mwenyewe anakikosea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi wa kawaida ambao hatukusoma eti tuelewe, sisi tu katika njia ambayo wale wanaopinga sio ya kwetu, ile ni ya kwao. Sisi tulivyofundishwa kumuona Mtume na tulivyofundishwa namna ya kumfikia Mwenyezi Mungu ni njia ya al-Imamu Shafi'i. Tukisema hatumtaki basi tutaenda kule, lakini tukisema sisi ni watu wa al-Imamu Shafi'i, sisi ndio watu ambao tulieneza Uislamu Afrika Mashariki na ya Kati, sisi ndio tuliopandisha heshima ya Uislamu katika nchi hizi za Afrika, basi tujue njia tuliyopita ilikuwa ya al-Imamu Shafi'i. Hawa walikuja baadaye sana, hawa walikuja baadaye sana na hawatambuliki. Tuwasome. Kama wewe unataka kuwajua, tafuta historia yao, walitoka wapi. Sitaki niseme, nikisema naweza nikaleta mijadala kwenye mitandao. Sitaki niseme, nasema hivi, tuwatafute chimbuko lao, wametoka wapi. Huyu Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab, historia yake imetoka wapi? Alikuwaje? Tumtafute. Tukishamsoma huyu tutajua hawa ni watu wa aina gani. Lakini nachowaomba ndugu zangu, tujue kwamba Imamu Shafi'i ndiyo ambaye ametuongoza sisi. Misikiti yote unayoiona ya zamani na mingine ina miaka zaidi ya 100 iko katika nchi hii, ni madhehebu ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Tungelikuwa hatuko sawa, tusingefika huko. Mwenyezi Mungu asingetupa nguvu hiyo, lakini tuko sawa sawa, ndio maana na misikiti hiyo hiyo wanakuja wanaitaifisha, alafu wanaanza kutukaneni nyinyi hawa. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu na tumuombeni sana Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki.
Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu atufunue ufahamu wetu. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu ajaze mapenzi ya Mtume ndani ya nyoyo zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.